Sawa, mwanamke anataka kutembea kinyume.
Sawa.
Sasa niulize swali, kwa nini mwanamke anataka kutembea kinyume na maumbile?
Ya, ni kwa nini dokta?
Naomba nisikilize. Wanawake wanapokuwa wanakuwa, kuna mwanamke ambaye umemkuta, umemuoa, lakini hukumkuta yeye kwamba ni bikira, ashatembea na wanaume wengine.
Sawa. Mm.
Sasa wanawake wengi hawajui, lakini linawasumbua. Nimeshakutana na kesi toka nimeanza 2006, kesi nimekutana. Mwanamke akitembea na mwanaume mwenye dudu nene, maumbile yake yanapanuka. Sawa. Maumbile yake akipanuka, akikutana na mwanaume mwenye dude jembamba, anapwaya, hapati raha, hapati msuguano wa kutosha. Sasa akikutana na mwanaume ambaye anaona kwamba kwa sababu hapati msuguano, mwanaume mwenyewe hapati msuguano wa kutosha, mwanamke naye hapati msuguano wa kutosha, anamwambia tujaribishe mlango wa nyuma. Wanajaribisha, wakijaribisha mwanamke anapata raha mlango wa nyuma.
Ule wa nyuma. Sawa.
Akipata raha anazoea kupata raha kwa njia hiyo ya mlango wa nyuma. Kwa hiyo basi, kwa maneno mengine kwamba ukienda mlango wa mbele hapati raha.
Okay.
Sasa ngoja nikupe story hapo ya mwanamke ambaye alifanya kitu kama hicho hicho. Ni kwamba huyu mwanamke ndoa yake ilikufa, akapata mwanaume mwingine akamuoa.
Mm.
Sasa alipomuoa hakutaka kumuingizia hiyo hoja ya kinyume na maumbile. Akasubiri, alipopata ujauzito, baada ya kujifungua mwanamke anatakiwa apumzike wiki 6 ndio hapo aanze kufanya mapenzi. Sasa kipindi cha kupumzika mwanamke anasema na mimi na hamu. Mwanaume anamwambia bwana, sasa wewe ndio bado subiri mpaka siku ziishe. Mwanamke akamwambia basi ingia mlango wa nyuma. Unaona mwanamke unaona anamwambia sasa, anamwambia mwanaume ingia mlango wa nyuma kwa sababu sasa huku mbele sasa ndio nimejifungua, upumzike wiki 6 kama wataalamu wanavyozungumza, basi ingia mlango wa nyuma.
Anamwambia mwanaume. Ya sawa. Eh.
Unaweza kuona? Kwa hiyo unaweza kuona.
Eh.
Kwa hiyo yeye anajua kwamba kwenye mlango wa nyuma anapata raha. Sasa ninachozungumza uzuri hivi. Kwa wengine of course inaweza kuletea kwa kasi, lakini mimi nazungumza kama mwanaume na nimesoma haya mambo nimeyasomea, sio nazungumza hadithi za paka na panya, sawa?
Mm.
Kuna miisho ya mishipa fahamu kwenye mlango ule wa nyuma. Ikisuguliwa kwa hali fulani anajisikia raha. Sawa, sawa.
Naam.
Sasa shida iliyopo ni kwamba huwezi kujitekenya wewe mwenyewe ukacheka mpaka utekenywe na mtu mwingine.
Kabisa.
Unaona? Wewe ujitekenya wewe mwenyewe ucheke, lakini mwingine akutekenya utacheka.
Utacheka ya.
You see? Sasa kama ni hivyo, kwa hiyo mwanamke anajua kuna faida hiyo. Sasa kwa maneno mengine ni kwamba kule mbele hapati hisia kabisa. Nikupe story ya mwisho. Kwa kesi hiyo. Mwanaume hapa hapa Nyamanyoro Mwanza alipata mwanamke wa kizungu akamfundisha kutembea naye na kinyume na maumbile yule dada wa kizungu.
Naam.
Akawa anatembea na dada wa kizungu. Yule dada wa kizungu karudi kwao. Sasa hivi anasema hivi, yani nikifanya mapenzi na mwanamke bila kwenda mlango wa nyuma sisikii raha.
Oh.
Dada mwingine, kaka mwingine hivi kutoka Moshi, kampigia simu hivyo hivyo. Anasema sisikii raha kwa sababu demu nilikuwa naye alinifundisha kwenda mchezo. Kwa hiyo na mwanamke mwingine mpaka niende kinyume na maumbile ndio. Kama vile chakula bila pilipili, mwingine chakula bila pilipili hali.
Ali.
Unaona, wewe mimi kwangu ni chungu, sawa?
Kama kila ajisikii.
Mimi kwangu pilipili ni chungu, lakini mwingine bila pilipili chakula hakiliki.
Eh.
Kwa hiyo hiyo ndio hali.
Akiendi.
Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kaka leo tuleta hilo swali la mlango wa nyuma ni kwamba huyu mwanamke ana historia. Sasa ndio hii napenda kuambia wanaume wenzangu kwa kumalizia, najua muda umeenda kidogo.
Naam.
Niliambia mpaka saa 5 dakika 10, sasa hivi bado dakika 4. Napenda kuambia hivi. Katika ulimwengu tulionao, naomba unisikilize sana, wanawake kwa wanaume vile vile. Mwanaume uliye naye ana historia ya kuwa na wanaume wengine huko nyuma, wanawake wengine huko nyuma. Sasa mwanaume uliye naye ana historia ya kuwa na wanawake wengine huko nyuma. Mwanamke uliye naye ana historia ya kuwa na wanaume wengine huko nyuma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo atavikosa kwako. Sasa tuondoe hili swala la kinyume na maumbile, tuliondoe. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba jinsi gani mwanaume anamwandaa mwanamke na kumridhisha kwenye tendo la ndoa ni kitu cha msingi sana. Tendo la ndoa lina nguvu kubwa sana. Watu wengi wamevunja ndoa kupitia tendo la ndoa, kwa kukosa kwa tendo la ndoa, kwa sababu gani? Hawajui kile ni kiungo ambacho Mungu amekiweka kipekee sana. Kwa hiyo mwanamke ajue kwamba mwanaume anahitaji maandalizi. Mwanaume katika mwili wake ana miisho ya mishipa ya fahamu, maeneo yenye miisho ya mishipa ya fahamu katika mwili wake maeneo 14. Wakati mwanamke katika mwili wake ana miisho ya mishipa fahamu 17. Ili uweze kumsisimua mwanamke lazima ujue yale maeneo 17 na jinsi gani ya kushughulikia. Kwa hiyo usiniulize hayo maeneo 14 kwenye mwili wa mwanaume ni yapi. Nikikwambia ni nyuma ya goti, utajua kwa nyuma ya goti unafanya nini.
Eh.
Kwa hiyo nina vitabu ambavyo vina maelekezo hayo na vile vile na video ambazo naziuza kwa njia ya Gmail. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kama nilivyozungumza mwanzoni kabisa wakati tunaanza kipindi, uhusiano sio tendo la ndoa peke yake, sio pesa peke yake.
Mm.
Lakini kuna maeneo ambayo yana nguvu zaidi kama vile gari.
Mm.
Gari bila breki halijakamilika, lakini injini ndio ina hela nyingi sana.
Sawa.
Injini ndio ina sehemu kubwa ya gari.
Naam.
Kwa hiyo katika uhusiano kama vile kwenye gari, Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima vipewe kipaumbele. Moja kati ya hivyo ni tendo la ndoa.
Kabisa.
No, sasa usipojibidisha kumnogesha mumeo, usipojibidisha kumnogesha mkeo, sasa hivi kasi ya kuchepuka pande zote mbili imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba mwenzio ana historia huko nyuma. Sasa kama alikuwa na mwanaume ambaye anamfikisha kileleni mara nne katika mara nne, wewe una mara kumfikisha kileleni mara moja ni shida, una tatizo la kuwahi kumaliza. Wewe mwanamke hujui kata kiuno, hujui jinsi hata ya kumbusu mwanaume unambusuje, hujui. Sasa akilinganisha na Zaina, Zaina alikuwa ananibusu, ananilamba kwenye shingo, nasikia raha. Mbona huyu Jenifa hawezi? Anakumbuka Zaina. Sasa haya yapo. Kwa hiyo napenda kuambia wasikilizaji, na muda wangu unaniishia hapa. Napenda kuambia wasikilizaji kwamba ili uweze kufurahia mahusiano ya kimapenzi, la kwanza jitahidi sana kufikiria jinsi gani ya kuchangia kwenye furaha ya mwenzio. Kama kuna mambo ambayo unaona yanamkosesha raha mwenzio, yanamhuzunisha mwenzio, yafanyie kazi kwa bidii kubwa sana. Naona muda wangu.
Asante sana. Message pia ni nyingi sana, lakini huyu anasema
Ya, najua ni tunagusa eneo ambalo ni nyeti sana, ya.
huyu anasemaje? Naitwa Ima, sijajua kama ni Ima maana ameandika IM toka Kangae, Mwanza, Tanzania. Dani, kweli mimi na mchumba wangu ni hatari kitandani, ila tu ajui kubembeleza.
Unaona sasa hii.
Hii ni daktari.
Yaani kweli ndio hivi, unaona, unaweza kuona vitu kama hivyo, unaona vitu kama hivyo, yani kweli kabisa, ya. Ndio.
Kwa hiyo mengi yapo, meseji ni nyingi sana.
Ehe.
Unapoona tatizo kwa hao watu wawili, ujue mmojawapo ni mzozo au maandalizi mabovu.
Yeah. Kwa kingine pia napenda kuzungumza wasikilizaji, nilikuwa nakisoma jioni hii leo katika maandalizi ya mada fulani ambayo nitaweka kwenye YouTube, ni kwamba jinsi gani watu mnatafuta muda wa kukaa pamoja na kuongea. Sio mnakaa mnaangalia TV. Ule muda wa kukaa na kuongea ni muhimu sana. Utakuta mwanaume anarudi nyumbani saa 2, saa 3, akirudi amechoka, kisha kula tu analala. Muda yeye kukaa na kuongea na mke wake hana. Hichi ni kipengele ambacho wanawake wengi wanakilalamikia. Kuna kitu kinaitwa emotional abandonment kwa Kiingereza kwenye saikolojia. Emotional abandonment, yani unamtelekeza mkeo au mume wako kihisia. Wewe uko na mke wako hapo lakini uko busy na simu. Wewe uko na mume wako au na mchumba wako uko busy na simu. Huyu mwenzio yani hana thamani kwako. Sasa wewe unaweza ukiona kwamba mwenzio anakipotezea lakini kinamuumiza, lakini hakuambii kwamba kinamuumiza. Taratibu anaanza kukuona hufai. Ndio hapo unakuta michepuko nayo yapata sifa.
Huyo binadamu naye ni hatari.